Nikamwambia Mohamed Mkagile, kwa jinsi ulivyosema yaonyesha kama vile bongoyo ina kilema.
Ushairi ni sanaa kongwe na pengine ni kutokana na ukongwe wake huo inajikuta si kipenzi cha vijana wa kisasa. Na kutokuwa kwake kwenye makini ya vijana walio wengi, soko lake nalo linaifanya iwe sanaa isiyo faida kubwa. Lakini hayo yote hayamaanishi kuwa hii ni sanaa mbaya. Hapana, ni sanaa yenye upekee wa hali ya juu.
Nilipozaliwa 7.
Na kwa upekee huu ndio maana washairi kama huyu hawawezi kuvunjika moyo daima milele. Kipaji chao hiki hukitukuza mbele ya kila mtu.
Jina naitwa Bi Sikudhani M Jalala. Jina la ushairi ni Tendeje, ndio jina langu. Niliingia kwenye ulingo wa mashairi mwaka 1984. Hapo ndo nilipoanza kujulikana na washairi wenzangu. Oh, sawa. Ni shairi langu la kwanza kuandika lilikuwa chimbuko langu la jina langu Sikudhani.
Sikudhani Jalala ni mshairi kutokea Tanzania bara, wenyewe washairi hukuita Mrima. Kiswahili chake kinaashiria kwamba yeye ni mzao wa jamii za Waswahili wa Mrima. Maarifa yake kuhusu ushairi wa malumbano yamempandisha ndege moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi kusini mwa Ujerumani.
Kwa kweli sasa hivi hata Tanzania jinsi nilivyokuja Ujerumani huku na sifa ambayo niliyoipata hakika ni sifa kubwa. Na hata leo baba watoto wangu mimi alikuwa anasema wewe unatunga mashairi ni sawa kama mcheza bao. Unajifurahisha tu. Umeona? Na pia hata mjomba wangu alisema kwamba unaingia kwenye fani hii, mjomba unaingia kwenye fani ya mashairi, hii fani ya kimaskini. Hutoki. Unaona? Ningerudi huku tena Mungu tu kamchukua kafa mwaka jana, nikamwambia mjomba ninaenda Ujerumani.
Na hapa ni mbele ya kongamano la Kiswahili linaloandaliwa kila mwaka na chuo kikuu cha Bayreuth. Kila mmoja hapa anajaribu kuzishikilia mbavu zake zisikatike kwa namna Sikudhani anavyotamba jukwani.
Sasa nilifikiri vile nilivyoota.
Kwa Sikudhani, ushairi naamini ni kipaji kilichomletea mengi maishani mwake: ulumbi, ujuzi, uvumilivu, na juu ya yote hayo jukwaa la kusimulia hadithi yake ya maisha. Moja ya hadithi hizo ni hii iliyomo kwenye shairi lake Sikudhani, ambalo linatokana na jina alilopewa na mama yake. Hana haya wala kinaya kwenye kusimulia hadithi hiyo.
Hii alivyonieleza story yake, historia yake yangu alivyonielekea, alivyonieleza iliniuma sana. Na pia anasema kwamba hata nilivyozaliwa ile wale familia yangu tuseme walikuwa hata wamshiki. Wakisema kwamba sisi tunaita kwa lugha ya kwetu tunaita kikule. Yaani kikule ni kipanya. Kwamba wale walisema sisi hatuwezi tukamshika bwana kwa sababu ni kilo moja, ni kilo moja ni kidogo dogo kabisa, kimezaliwa kitoto mpaka yaani hata kushika ni tabu, sema atatufia mikononi. Kwa kweli walikuwa wanamwachia peke yake kushika. Au ni dada yangu anasema anamfunga tu hivi kama kumbebesha. Basi wote tunakaa chini, akitunyanyua na tunyanyua wote, mama anasema. Lakini si familia ile inichukue, inishike, hakuna hivyo. Sasa historia nyingi kanieleza kuhusu hili, nikaona kwamba uchungu ndo chanzo cha kwanza kutunga mashairi.
Si rahisi kwa washairi wa ngazi yake kuchapisha kazi zao, lakini hapa napo ni mahala pengine ambapo mshairi huyu wa kike anapoonyesha tofauti. Baada ya kushinda tuzo kadhaa za ushairi katika ngazi mbalimbali, hatimaye diwani yake ipo dukani.
Nashukuru na mashairi mengi sana toka nianze 1984 mpaka sasa hivi, kwa kweli na mashairi 500 anafika. Lakini utachashangaa sana, hii ndoto nimeitunga mwezi wa 10. Na hii ndoto imenitabiri kabla sijajua kama mimi nakuja Ujerumani. Lakini kwenye shairi hili imeelezea kwamba na ndoto imenifariji kunitoa ukatani, kutembezwa kila mji Ulaya na Marekani, Zambia na Msumbiji, Uchina, Ujerumani. Na kweli leo nimeingia Ujerumani kwa kutumia ndoto hii. Nashukuru. Naomba washairi na baadhi ya wapenzi wa mashairi kwa kweli waniunge mkono kwa diwani yangu hii, wainunue. Popote pale walipo wanaweza kunipigia simu akanitafuta, basi wakaja kuchukua angalau nakala moja.
Vyote utakavyochukulia ushairi wa Kiswahili, fani kongwe ya wazee, ya kale, iliyopitwa na wakati, utaikuta fani hii ikizidi kumea na kunairi kwa wale waifahamuo.
Baadhi ya ndugu zangu.
Mungu upesi angenizima, hawapendi mwili wangu woga wakinitizama. Shukrani sana mama kunilea Sikudhani.